Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Vita ya malangoni. Vita ya mwambie jirani yako vita ya malangoni. Hebu nisome kitabu kile cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8.
Walichagua miungu mipya,
Walichagua miungu mipya,
ndipo kulikuwa na vita malangoni.
ndipo kulipokuwa na vita malangoni.
Je, ilionekana kwao?
Hapo hapo tu kwenye vita ya malango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ana mlango katika ulimwengu wa roho. Chochote unachokihangaikia mwilini katika ulimwengu wa roho kina mlango.
Amen.
Unapoona unasoma katika ulimwengu wa roho kuna mlango wa kielimu. Unapoona tunafanya hivi huduma katika ulimwengu wa roho kuna mlango unaitwa mlango wa kihuduma. Katika maisha kawaida unafanya biashara, katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa mlango wa kibiashara.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho maisha ya mtu yote kuna kitu kinaitwa mlango. Yesu kwa mara ya kwanza anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, lakini malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa langu. Kwa nini Yesu anaanza kuongelea malango? Sababu Yesu anaelewa siri moja ya ulimwengu wa roho, wanatumia kitu kinaitwa malango.
Amen.
Na usipoelewa kitu kinaitwa mlango, unaweza ukapigwa za uso. Sasa kuna watu wengi wanapigwa vita za malangoni. Hawapigwi vita ya kimaisha, wanapigwa vita ya kimalango. Wako tayari wariziki, afanye biashara apate hiyo faida 5,000 10,000. Lakini saa mlango akianza kutokea wa kimafanikio mkubwa zaidi, anashangaa kuna vita ghafla inainuka. Na mtu anaelewa. Mwingine wanakubali kabisa, wewe pambana tu, lakini mwisho wako ni hapa. Kuna milango ikitaka kuinuka, kuna vita inainuka malangoni. Sasa Biblia inasema watu hao kulikuwa na vita malangoni kwa sababu ya kuchagua miungu mingine. Maana yake mwanzo walikuwa na miungu, lakini baadaye wakagundua miungu hii haitaweza kutusaidia, ni lazima tuamue kutafuta miungu mingine, tuamue kutafuta Mungu aliye sahihi. Biblia inasema walipoamua kumtafuta Mungu aliye hai, vita ikainuka malangoni. Wewe kuona kipindi unakunywa pombe, kipindi ni muuni, unaleta nyumbani wanawake, unabadilisha tu, mama yule nimeachana naye bwana, nimeona hanifai, unaleta mwingine, huyu bwana mkwe mwingine huyu, mama anacheka cheka. Siku ukiokoka, ukisema tu nimeamua kumfuata Yesu, wanaanza kupiga vita familia nzima. Kuna mtu ananielewa hapa? Kipindi unaleta wanawake unabadilisha nyumbani, mama yule tumeshindwana, sasa nimempata na huyu. Mama anasema yeye mkwe wangu karibu, mkwe mrembo. Siku ukianza habari za mambo ya kiroho, wale wale ambao hawakuweza kukukataza mambo mabaya, lakini hao ndio wanakuwa wa kwanza kukuzuia habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ambao kipindi tu wanafikiria, wanasikia habari ya kufika mahali wafanikiwe, ghafla pressure, ghafla kisukari, ghafla magonjwa, ghafla ajali. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja alikutana na mara anasema, mtumishi, nimeweka akiba yangu nyumbani ili mwisho wa mwaka nimalizie kijumba changu. Ilipofika ile tarehe nataka nitoe hela benki na ili kumalizia msiba wa mtu wa muhimu. Alafu familia nzima wanasema hatuna hela, tunakuangalia we dada yetu, utusitirie msiba huu. Ile hela akaichukua yote kama ilivyo akatupa kwenye msiba. Anasema mwaka uliofuata akaweka tena hela. Ghafla akaumwa kiwango cha kulazwa hospitali miezi 6. Ile hela ikatumika hospitalini kuisha. Ni watu ambao wana mawazo makubwa, wana malengo makubwa, lakini kuna vita ya kimalango. Moja ya siri ya muamini ni Mungu kukufundisha vita. Moja ya siri ya mtoto wa Mungu ni Mungu kukufundisha vita. Kama utakuwa ni mtoto wa Mungu ambaye haujui vita za kiroho, hautaweza kupenya. Kuna mahali utoka kupenya. Maeneo mengi wana Israeli walipita na wakamiliki. Hawakumiliki tu kwa kucheka cheka, hawakumiliki tu kwa kutabasamu. Anasema hey, vitani. Kuna mahali Mungu anasema shika panga, shika mundu tuingie vitani. Watakapopigwa maadui, ninyi ndio mtamiliki ardhi. Watakapopigwa maadui, ninyi ndio mtatawala mali. Hamwezi kumiliki vitu bila vita. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwana wa Mungu na hujui habari ya vita ya kiroho, kuna mahali utafeli. Bwana Yesu asifiwe. Unaviona vitu haviendi vinavyotakiwa, alafu unabaki tu unatabasamu. Unakula bobo wako wa maharage na unakoroma usiku. Hujajua kupigana nini? Vita, watakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kazi ya Mungu anayotusaidia kutufundisha ni kujua namna ya kupigana vita.
Mwenyewe anaitwa Bwana wa majeshi. Maana yake hakuna mahali Mungu atatawala pasipokuwa na vita. Maana mahali popote pale shetani alishapawai. Unajua kama shetani amepawai? Alipotupa kutoka mbinguni, Biblia inasema akaenda katika nchi, bahari, anga, akapawai. Wewe unakuja na Mungu wako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, na maombi yenyewe yamekuwa paralyzed. Yamekuwa nini? Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unaingia hapo na hujui kupigana vita za kiroho. Utashangaa kuna watu ambao ni wagiza wanatawala, wewe unabaki pale pale. Kwa sababu hujajua siri ya kupigana vita za nini? Za kiroho. Kuna mahali hawataachia kwa maneno ya kawaida, hawataachia kwa maneno ya tabasamu, wataachia kwa vita, wataachia kwa maombi, wataachia kwa kuamua kwamba sintakubali hawa waabudu sanamu, hawa waabudu wajinga wajinga wanitawale. Daudi akamwona Goliathi akasema, ni nani huyu asiyetahiriwa Mfilisti anayetukana majeshi ya Bwana? Wakati huo majemedari wa vita wamekimbia. Wamefanyaje? Hebu fikiria, jeshi linaaminika kama hapa Tanzania tunaliamini jeshi letu. Watu wanajua huko mjini Dar es Salaam wanakula mayai na pizza, wanasema jeshi linapigana vita. Halafu wakienda kumbe jeshi linakimbia mbele ya maadui. Na watu mjini wanajifariji wanasema vita inafanyaje? Watu walijua kwamba vita inapigana kati ya Israeli na Wafilisti. Hawakujua kumbe vitani wana Israeli wanakimbia mbele ya Goliathi. Daudi alipoingia akasema, ni nani huyu anayetukana majeshi ya Bwana? Ni nani huyu anayetukana ya majeshi? Walipomwambia Daudi, hujui vita, huyu ni mtu wa vita toka akiwa mdogo. Daudi akasema, mimi Bwana alinifundisha vita nikiwa porini, niliwahi pigana na dubu na simba. Mungu lazima akufundishe vita, na usipoelewa siri ya ulimwengu wa kivita, kuna mahali hautaweza kutoboa. Maana kuna mahali unasema nataka nipite, kuna watu wanasema hautapita, wanakung'ang'ania, wanasema hakuna kwenda. Ni lazima pawe na mtu mwenye sauti, sauti ya mamlaka, pawe na mtu mwenye nguvu ya kupigana vita ili aweze kupenya katika jina la Yesu. Sasa unakaa tu unalia, unafanyaje? Sikia, kulia sio suluhisho. Mimi tu kila siku, mimi tu. Kuna vitu havihitaji kulia. Kuna vitu vinahitaji kufanyaje? Kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja eneo ambalo Mungu lazima atakufundisha akiwa anataka uende mbali, lazima atakufundisha swala la vita za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wanapigana vita na hawawezi kufanikiwa kwenye vita wanazopigana? Sababu namba moja, watu hupigana vita ambazo si Mungu amewaruhusu. Kupigana vita ambazo sio nini? Mungu hajawaruhusu. Wewe unajuaga tu unakaririki tu, nikiingia mahali mimi ni vita, ni moto, fire, unawasha tu. Mungu amekuruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu je, amekuruhusu? Yeye ndiyo kamanda wa vita. Yeye ndiyo shujaa wa nini? Ni lazima umsikie Mungu. Lazima umsikie Mungu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu lazima akupe nini? Akupe ishara kwamba tunaingia vitani. Watu wengi wa Mungu wanapigana vita ambazo hawajui wanapigana na nani, wanapigana kwa sababu ipi, nani amewaruhusu kupigana vita. Yeye tu anainuka na vita zake, sio kwa za mpango wala msingi. Vita, vita, shetani kufa, shetani haribika. Hajui hata anachopigana nacho, hana maarifa juu ya kile anachofanya. Ni shetani na kukata na kuharibu, roho haribika. Hivi unafikiri kama Ayubu angeanza maombi ya vita, kuna vita ingeisha kwa Ayubu? Kisa akaona tu watoto wamekufa, mali zimekufa, anaibuka tu, rikapa, piga kwa jina la Yesu, shetani unanyang'anya mali. Kwanza elewa jambo hili linatokana na nini? Jambo hili linatokana na nini? Unapoelewa, unapopata ufahamu wa kwanza, unaelewa jambo hili linatokana na kitu fulani, unamuuliza Bwana, nifanyeje? Mungu anakuambia fanya 1, 2, 3, 4. Vita itakuwa nyepesi na laini sana. Lakini vita za kujiamulia, vita za kujiamulia tu, unaingia tu. Vitu vingine vinahitaji ukae chini kwanza na Bwana na umsikie Mungu anasema nini na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vita kwenye Biblia zinasema wakapigana vita na hazikuisha.
Alafu mfalme akapata wazo, akasema ili vita ishe na niwashinde maadui, nileteni mwanangu wa kwanza kumzaa. Akaletewa, akamchinja, alafu akamtundika kwenye ukuta. Damu ilipoonekana kwenye ule ukuta, wale maadui wakakimbia wenyewe, wana Israeli wakarudi nyuma, wakawaacha. Kuna vita hatushindi tu kwa sababu tunaomba. Piga, piga, achia, achia. Kuna vita zingine Mungu ukimsikia atakupa maelekezo ya nini cha kufanya. Ukijiona kila vita unainuka tu na maombi tu ya vita, unampiga shetani, ni mgonjwa wa kiroho huko ICU. Huko wapi? Huko ICU. Na muda sio mwingi tutakusubiria ukianza kukimbizana barabarani bila nguo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe kamanda wa vita ni nani, amiri mkuu wa jeshi ni nani. Unajua unaweza ukapigana vita lakini hauna kamanda wa vita. Wana wa Israeli walienda kupigana vita. Walipopigana vita wakapigwa vitani. Wakasema unajua shida ni nini? Hatuna sanduku la agano. Hatuna nini? Sanduku la agano na lije. Watoto wa Eli kuhani wakaenda kulibeba sanduku la agano walipeleka vitani. Lilipoingia watu wa vita wakaanza kushangilia, Mungu ameingia vitani. Maadui waliposikia wakasema jambo hili tumeisha, tumekufa, maana Mungu wa Waisraeli ameingia kambini. Lakini kumbe Mungu hakuwa pamoja na wao, yaliyakuwa wao wanajiona wanapigana vita pamoja na Mungu, lakini Mungu kumbe hakuwa nao. Mungu akawa anapigana wenye. Biblia inasema pamoja na sanduku la agano wakapigwa, wakatawanywa, na sanduku la agano likabebwa likapelekwa kwenye nchi ya maadui, na baadaye wanabaki wanashangaa. Mtu ana maombi ya vita na bado anapigwa, anatandikwa na maombi yake ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na maombi ya nini? Na bado anapigwa na anakalishwa chini. Alafu anasema hivi kwamba Yesu ni kwamba Yesu nguvu hana huko rohoni au nini? Shida sio Yesu, maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Una maarifa gani juu ya kupigana vita za kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Una maarifa gani juu ya kupigana vita za kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine mimi sikuwahi kuyaombea mpaka Bwana aliponiambia anza kuombea hili jambo. Anza kufanyaje? Sio nakurupuka tu. Ili uweze kushinda mahali pagumu ambapo wewe huwezi, ni lazima kwanza upate maarifa kamili kuhusu Mungu. Maarifa ndiyo ushindi wenyewe. Huwezi kujenga bila tofali wala kokoto wala simenti, huwezi. Nani anaweza kujenga nyumba bila simenti? Sasa watu wengi wanakimbilia kujenga bila kuwa na vifaa vya ujenzi. Unaenda wapi? Naenda kujenga. Bora simenti una itapatikana huko huko. Mungu hayupo hivyo. Mungu afanyeje? Hayupo hivyo. Ni lazima kwanza uelewe kanuni za kiroho. Ni lazima kwanza uelewe principles za kiroho. Ndipo unapoenda kuinuka kupigana vita, utaishinda na itakuwa nyepesi kwako. Mtu anakimbia sana, naenda kujenga, naenda kujenga. Unaenda kujenga simenti kwa wapi? Maji mbona huna? Anasema tutapata huko huko. Hakuna vita unaweza ukashinda namna hiyo. Mtu ni mzinzi, ni mbea, ni mnafiki, ni muongo, na huko anaomba maombi, Mungu nibariki. Hakuna baraka za Mungu zinakuja kwa watu wa tabia za namna hiyo. Hivi kuna mtu anaelewa hapo? Eh? Ana vitu vya dhambi za siri, lakini unamkuta kwenye maombi, ukimkuta na jasho linavuja. Rika panyakata, leprakatu, liprakata. Mungu anasema nikifungua mlango ni hela za kuonga, siwezi kukupa hizo hela. Hiyo biashara itakaa hivi. Naelewa vizuri? Mawazo yako ni hela ikiingia unafikiria KFC. Ni hela ikiingia unafikiria samaki. Hela ikiingia unafikiria tu kuvaa. Hujawahi kukaa kufikiria habari ya ufalme wa Mungu unajengaje? Halafu unakuta mtu kwenye maombi na jasho linavuja. Le. Mungu anasema wewe endelea tu kuomba, haina shida. Taabisha mwili kidogo. Hakuna vitu vinaweza vikapenya na vikafanikiwa kama hujaweza kushiba maarifa kwanza ya kiroho. Maarifa ya kiroho kwanza ndio yanaleta mpenyo wa kwenda hatua nyingine. Kuna vitu vitakusumbua ni kwa sababu huna maarifa. Na Biblia inasema kwa kuwa umeyakataa maarifa yangu, na mimi Mungu nimekukataa usiwe kuhani kwangu. Shida sio kujua kuomba, shida sio kujua kufunga. Una maarifa yapi? Bwana Yesu asifiwe. Una maarifa yapi? Halo? Una adui yako, unaenda kwenye maombi unamwombea, Mungu shughulika na maadui zangu. Wakati Mungu akiangalia moyoni mwako una vinyongo na wao, unaona vita na wao moyoni. Mungu sasa nitashughulikaje nao wakati wewe umembeba adui? Adui hujanipa mimi, umembeba wewe. Sasa mimi nitashughulikaje naye vipi? Eh? Wewe unaomba na maombi jasho linafanyaje? Rabakata, lebrakata, piga wewe adui ya. Mungu anasema mbona sasa wewe adui umemshika wewe? Sasa kama umemshika mimi nitampigaje? Hiyo kesi nikuachie kwanza wewe. Ikikushinda utanipa. Mimi nikusaidie. Watu wengi wanapigwa vita za malangoni. Kwenye malango ya baraka zao vita zinaanza kuinukia hapa. Kuna watu wengine sio tu vita tu za kichawi, hata huko makanisani. Mungu anaweza akakuleta mahali. Ni nini shida? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akafanya anakupeleka kwenye huduma ambayo anasema hapo utakaponyenyekea na kutulia hapo kuna vitu mimi nitafanya kupitia hiyo madhabahu. Alafu anatokea tu kidudu mtu kimoja kishetani kimemvaa, kanainuka pembeni. Si unanielewa? Kanakutia ukwazo. Akishakutia ukwazo kwa sababu hujui mambo ya rohoni. Unasema kanisa sikai tena, mimi nahama. Mungu anasema unavyohama ndio umeacha baraka zako. Na mtu anaelewa? Na mtu anaelewa? Haya mambo ya kiroho hayafanyiki tu ili mradi tumefanya. Mtu anataka kufikiri na yanafanyika tu kwa sababu tumefanya. Jambo la Yesu kukutana na Petro akiwa anavua samaki lilikuwa limepangwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Hujanielewa? Mungu anaweza akawa amepanga kitu kizuri kwako, lakini vitu vyote vya Mungu anavyopanga juu ya maisha ya mtu vinategemeana na uelewa wa mtu.
Amen.
Hivi nikuulize swali. Mfalme wa kwanza wa Israeli anaitwa Sauli, ambaye Mungu alimchagua. Aliyakuwa Mungu aliwaambia wana Israeli, kwa kuwa mmenikataa mimi, basi mimi nitawapa mfalme wanaomtaka. Wanaomtaka. Na Mungu akamwambia Nabii Samueli, kuna mtu nitakuletea. Alikuwa ni Mungu mwenyewe anamwelekeza nabii kwamba nani atakayekuwa mfalme. Na kweli Sauli akaja, Mungu akamwambia yule niliyekwambia ndiye huyu, na huyo ndio utampaka mafuta ya kuwa mfalme. Na kweli Sauli anaambiwa wewe ndio umewekewa ufalme huu. Anasema mimi ni nani jamaa, kabila yetu ni ndogo, baba yangu ni maskini, ninawezaje kuwa mfalme? Akaambiwa ndivyo Mungu amekuchagua na kukupenda. Na kweli Mungu akamtia mafuta. Alikuwa ni shetani? Alikuwa ni nani? Si Mungu. Lakini Sauli alipoharibu, Mungu alimkataa kumkataa. Je, kuwa mfalme kwa Sauli ilikuwa sio mpango wa Mungu? Inaweza ikawa Mungu akakukusudia kwenye mambo mazuri, lakini kiwango cha ufahamu ulicho nacho kikakuondoa kwenye kusudi la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa umekusudiwa kabisa na Mungu, na Mungu amepanga kabisa mambo mazuri na wewe, lakini kwa sababu umekataa maarifa, na Mungu anasema kwa sababu hiyo na mimi nimemkataa. Usifikiri kila mtu anayeharibikiwa kwamba Mungu hakuwa na mpango naye. Mungu alikuwa na mpango naye. Kinachoharibu watu wengi ni kutokuwa na maarifa kwenye kile Mungu alichowapangia.
Amen.
Kuhani Eli pamoja na watoto wake walikufa na kizazi chake hakuwahi kukumbukwa. Hakuna mzee kwenye kizazi chake. Alizaliwa mtoto tu wakati wazazi wamekufa. Anaambiwa mama mjamzito anaambiwa mmeo na mkwe wako na shemeji yako amekufa. Ndipo akazaa mtoto na yeye akafa, akaitwa Ikabod. Kwa nini Mungu anafuta kizazi cha kuhani? Sio kwamba Mungu alikuwa hajawapenda watoto wa kuhani wawe makuhani kusaidia kazi ya nyumba ya Bwana. Mungu alikuwa amewakusudia. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na maarifa na uelewa wa kile wanachokifanya, Mungu akaenda akawaua. Chochote Mungu atakupa na usijue maarifa ya namna kuishi nacho, kitakuua. Kitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitafanyaje? Tena kitachukua muda. Kama ni hela unaziombea na zikaja na huna maarifa ya namna kuishi na hizo hela, zitakuwa zina muda.
Amen.
Wakati Mungu sometimes anazuia vitu si kwa sababu hakupendi. Akitazama uwezo wako ukiufahamu na uelewa, anakuta bado ni mchanga. Anasema kama nikikubali nikampa na hana maarifa kitamuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wanaoomba na maombi ya machozi ndoa. Rikaba, rikaba, baba, baba fungua mlango, baba. Ile ndoa Mungu akifungua mlango hao hao. Ndio anakuambia nimechoka. Tena tutauana, sikiliza. Bwana, tutafanyaje?
Yaani usinichanganye we baba, nitakuua na wewe niue. Na baba anasema nakwambia hivi, we mwanamke, mimi nitaenda jela, wewe utaenda mochwari. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokihitaji lazima uwe na maarifa nacho na ufahamu nacho. Na kwa nini watu wengi hawapokei vitu Mungu anavyotaka kuwapa? Kwa sababu watu wengi hawataki maarifa. Hawataki nini? Tukisema hapa tulete hapa waimbaji, ni mtaimba mtashangilia, ila muda wa neno wa maarifa ni usingizi unaanza, unarembua. Ndio utajua adui amekupangia ubaya pale unapoanza kuona ufahamu wako unakataa maarifa. Unapoanza kuona moyo wako haupendi maarifa, haupendi maonyo, haupendi maelekezo, jua tayari adui amekuandaa kukumaliza mbele. Hauna, uko mbali. Hauko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Gosbet unamsikia leo hii? Gosbet unamsikia nchi? Unamsikia? Kwani Mungu hakumuinua? Hakuwa na jina nchi? Hakukubalika? Ufahamu. Anaitwa Fiesta. Nipeni tu hela, mimi haina shida. Kwani si muziki tu, jukwaa tu hilo. Haina tutaimba bwana Diamond. Watumishi wazazi wa kiroho walezi wanamuita mwanetu njoo. Kweli una jina na maarufu na hela, lakini sisi tuna neema ya uzee. Usifanye hicho kitu. Hamna. Kwani kuna nini bwana? Nyinyi wachungaji nyinyi mna matatizo bwana. Pale ndio chanzo kilianzia cha tatizo. Akaenda naye Fiesta, naye anakatika mauno pale juu ya jukwaa, na Diamond anakuja hapo hapo naye anakatika. Hivi unamwimbia Mungu, unamwimbia nani? Mimi sijaelewa. Watu wanageuza kazi ya Mungu kama ni kama kazi za watu wengine. Sisi ukiona mtu anaimba, ukiona mtu anafanya kitu chochote cha kiroho, sisi hatufanani na mtu wa mataifa. Hata ungekuwa na sauti kumzidi Fally Ipupa, wewe huwezi kufanana na Fally Ipupa. Na hauna upako sawa na yeye. Kwani kufanya collab na nani kuna shida gani na Zuchu? Wewe Zuchu unamjua? Bwana Yesu asifiwe.
Sema baba.
Unajua anachokiamini? Unajua ile roho inayomsaidia naimba vitu vinakubalika, unajua ni spirit gani? Wewe unasaidiwa na Roho Mtakatifu, yeye anasaidiwa na roho ipi?
Amina.
Mnaingia studio, unasema haina shida, unajua Biblia inasema msiwe wabaguzi, msiwachukie watu. Wewe. Unajua mtumishi ni maneno tu, msiwachukie watu, msiwabague. Mungu anasema msiwatenge. Na hilo leo neno linasema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna ulinganifu gani kati ya Beliari na hekalu la Mungu? Akaenda mzee akaimba akatoa na hela yake. Hamjasoma Biblia inasema msifanye wema wenu machoni pa watu, kwa sababu tayari mtakuwa mmelipwa na hao, na wala thawabu yenu haitakuwepo kwa nani? Kwa Mungu. Akaenda akalipwa hela mane. Akalipwa na nani? Na Fiesta, si Fiesta, si Diamond, I don't know. Akalipwa hela na akapokea. Mtumishi ambaye unatumiwa na Roho Mtakatifu unakubali kupokea malipo ambayo hizo hela hujui zimetokana na nini. Akalipwa. Mtumishi analipwa na hela, anapokea, anaweka na mfukoni. Sasa Bwana amenipa. Kuna vijana walikuwa nao hapa. Wakanikaza kwa kuongoza ongoza maombi, baadaye wanalalamika, mchungaji, hatupi sisi madhabahu. Hatupi sisi madhabahu. Hatupi kuhubiri. Nikawaambia mnachokililia kinaweza kikawaua hivi mnajiona. Kinaweza kufanyaje? Kikawaua hivi mnafanyaje? Hizi madhabahu zinakuwa hivi unajiona. Hivi hivi unajiona. Penda sana mtu anayekupa maarifa na anayekujenga, kwa sababu huyo ana lengo la wewe kuishi miaka mingi na kufika mbali sana mpaka uzee wako. Akawa analalamika hapa, mchungaji, sisi hatupi madhabahu. Ni Pastor Niki tu akiwa yupo anamwachia tu madhabahu. Sisi hatupi kuhubiri. Sasa mimi nikiwaangalia Roho Mungu ananiambia ni hawa. Yaani waache kwanza wazidi kuwalea, yaani waangalie kama walivyo. Yaani hawata upeo bado. Wao wanalalamika, wanajiona wako tayari, wanaona tayari upako umefurika. Wanafikiri kazi ya Mungu inaendeshwa kwa upako. Kazi ya Mungu inaendeshwa kwa upako. Kazi ya Mungu inaendeshwa kwa maarifa na ufahamu. Na mtu anaelewa hapa. Inaendeshwa kwa nini? Ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unashangaa waimbaji, unaona wanainuka, bado unasikia wamepotea. Kwa nini? Kipawa, nilikuwa naambia jana usiku Yusufu, tuko hapa kanisa, si ndio? Nikamwambia kipawa na karama kisipokuwa na mlezi hakiwezi kwenda mahali. Kipawa ama karama yote itakuwa ndani yako, Kisipokuwa na mlezi hakiendi mahali. Utabaki tu kusema ni prophet mkubwa, ni mhubiri wa kimataifa, lakini kama huna mlezi wa kiroho hakitakaa kwenda mahali. Utakiona kinaenda kinaenda, unaishia kuwa tu mtu wa kawaida na kinafia huko. Na watu wengi hawataki walezi, hawataki maonyo, hawataki maelekezo, hawataki mafundisho. Na wasijue kwamba msingi wa maisha ya mtu ni mafundisho, wala sio kile anachofanya. Sio kile anachofanya, sio kile anachofanya, bali msingi wa mtu ni mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usimuone Rose Muhando tu mpaka na leo ule na amefika ni mzee sasa, na bado anaimba na bado watu wanamtambua, na akiingia mahali kibali kilikuwa juu yake. Usifikiri ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri nini? Kuna miiko, kuna nini? Na mafundisho anayo yanayomfanya kudumu pale pale, hapotei. Why, kwa nini hao waimbaji wadogo wadogo wanaingia wanapotea? Kwa nini yeye mpaka na leo uzee? Ukifuata utajua siri yake. Utagundua yule mtu ni muombaji. Hawezi fanya, ni muombaji, si kuombewa, ni mtu muombaji. Sikiliza nyimbo zake zote, ni mafundisho ya Biblia. Akina mama wa leo, ne, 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 ne. Biblia. Nyimbo zake zote zisikilize, utagundua kwamba ni mtu msomaji wa neno. Utagundua ni msomaji wa nini? Kuna maisha nje ya kile unachokifanya. Hiko ndio muhimili wa wewe kuwa vile unavyotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Muhimili wa mtu sio ule tunaouona. Muhimili wa mtu ni kile kilicho nyuma ambacho sisi hatukioni. Habili anaenda analima. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya Kaini na Habili nani alikuwa mkulima? Kaini alikuwa mkulima, Habili alikuwa? Habili anashangaa, anaenda anafuga mifugo inazaana na kuongezeka. Kaini haelewi kinachotokea. Sasa mbona huyu jamaa anafuga mifugo inaongezeka? Kuna siri gani? Kumbe Habili siri yake ilikuwa ni utoaji kwa Mungu wa uaminifu na upendo wa kweli. Ndio siri yake. Mtu yeyote unayemuona anafanikiwa sana katika matokeo ya nje, kuna siri nyuma ya pazia anayo inayomfanya azidi kupaa na kwenda level za juu. Sasa zile siri za ndani, zile siri za nyuma ya pazia, hizo ndio tunaita lazima ukubali kukaa ufundishwe maarifa. Ukubali kufanyaje? Ufundishwe nini? Maarifa. Siku moja Miriam na Haruni wakamsema Musa. Akamwambia, huyu kaka yetu bwana ameenda kwa mwanamke Mkushi. Na walikuwa ni family tu. Kibinadamu walikuwa ni family. Lakini Mungu alimuita Musa kwa namna tofauti. Na Miriam akaitwa kwa namna tofauti, na Haruni akaitwa namna. Lakini ndugu, hawakuelewa level ya Musa katika ulimwengu wa roho, Mungu anaitazamaje. Wakaenda wakaambia, unajua huyu ndugu wetu bwana Musa ameoa Mkushi. Hivi kweli Israeli hapa kuna wanawake warembo kweli hajawaona? Biblia inasema Mungu akakasirika kutoka wapi? Sikiliza, nafasi ya Miriam ilikuwa ni nabii, wala si mtu wa kawaida. Alikuwa ni nani? Ana viwango vya kuona, ana viwango vya kumwambia Musa vitu. Lakini alipoenda kumteta tu Musa, Mungu akasikia hasira mbinguni. Inawezekanaje Musa anasikia sauti ya Mungu na Miriam naye anasikia sauti ya nani? Wote ni watumishi level moja. Lakini kwa nini Mungu akasirika wakati Musa anasema? Kuna siri kati ya Musa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Kwa nini Mungu akasirike? Kuna mtu anaelewa vizuri hapa anachokisema? Yaani kwa nini Mungu akasirike wakati Miriam na Haruni alipomzungumza Musa? Kwa nini Mungu akasirike? Wakati huo Haruni ni kuhani, Miriam ni nabii, Musa ni nabii. Kibinadamu unasema wote hawa ni watumishi. Lakini Musa aliposemwa, Mungu akawaka hasira mbinguni. Akaambia Musa, chukua watu toka nao nje. Akasema kama pakiwepo mtu nabii kati yenu, nitasema naye kwa ndoto, nitasema naye kwa sauti na kwa maono. Lakini Musa mtumishi wangu nitasema naye waziwazi, kwa maana hapana mtu kama yeye katika Israeli yote. Hicho ni kitu ambacho kina Miriam na Haruni hawakukielewa. Walimuona Musa ni wa kawaida na hawakuelewa katika ulimwengu wa roho kuna viwango vipi vinavyomfanya Mungu anaposemwa tu Musa, Mungu akasirika.
Maana Mungu alimgeuza Musa si mwanadamu, alimwambia na kufanya kuwa Mungu. Maana yake kuna sehemu ya kimamlaka ya kimbingu Mungu aliweka ndani ya Musa. Hawakujua Musa sio mtu wa kawaida. Musa alikuwa na kiwango cha uwezo wa kimungu ndani yake. Ndio maana Musa ni nabii katika manabii wazito. Kuacha Yesu katika manabii wazito, Musa ni namba 1. Kwa sababu Mungu aliweka kiwango cha roho yake ya uungu. Ndio maana kuna makosa Musa alifanya na Mungu alinyamaza. Musa tu aliwaambia watu wapeni watu talaka. Na Mungu hakumuonya Musa wala kuingilia. Musa anawaambia watu, sikiliza, wapeni wake zenu talaka. Ukiona mtu anakusumbua mpe mwenzio, tafuta mwingine oa. Musa. Alafu Mungu akanyamaza. Hiyo wisdom si ya kawaida. Kuna kiwango Mungu alimpa Musa si cha kawaida, ambacho ilifika mahali Musa anaweza akaamua vitu na Mungu akamwangalia, kwa sababu uwezo wake na ufahamu wake ulikuwa ni wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na Miriam kwa ni nabii, Mungu akampiga ukoma akakaa nje ya kambi siku 7 kwa maombi ya Musa ya kuomba rehema na toba kwamba Mungu umsamehe. Ndio Mungu akamsamehe, akarudishwa kambini na safari ikaendelea wana Israeli. Katika ulimwengu wa roho kuna link za kiroho, kuna level za kiroho. Hizi level za kiroho hatupandi tu kwa sababu ni fulani, tunapanda kwa maisha ya sirini wewe na Mungu. Kuna mtu anaelewa hapa? Kuna maisha ya kiroho yanaitwa level za kiroho. Haupandi kwa sababu tunakuona. Utapanda na maisha kutokana na maisha yako ya siri ulionayo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujanielewa? Acha kusinzia. Wewe unayesinzia. Shangaa kitu cha ajabu. Mungu anamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese ukamtie mtu mafuta na huyo atakuwa mfalme. Na Samueli akafika akamuita Yese, naomba watoto wako hapa kuja, Bwana amenituma. Akaleta watoto wake wote. Kila anayepita Mungu anasema huyu si Eliabu, sio huyu nimemchagua. Anakuja kaka yake mwingine Daudi anasema huyu sie nimemchagua. Anakuja mwingine anasema huyu sie nimemchagua. Samueli akashangaa, mbona hao watu wanaonekana ndio? Mbona hao watu kwa macho ndio wanafaa kuwa wafalme kwa miili yao na uwezo wao, mbona wanafaa? Mungu anasema huyu sie. Ikafika mahali watoto wote wamesha. Samueli akamwambia hivi, Yese, huna mtoto mwingine yote aliyebakia wa akiba? Akasema kuna mmoja wa akiba anaitwa Daudi, yuko porini lakini anachunga kondoo. Akasema huyo niitieni. Kwa nini Mungu aweze kumwangalia mchunga kondoo anayenuka mavi ya mbuzi na ng'ombe? Yeye ameshajisa. Yaani mwenyewe hata hana thamani, lakini Mungu ndo akaenda akamwangalia huyo. Mwambie leo maisha ya siri
Maisha ya sirini.
ndiyo anamkuza mtu mbele za Mungu na kupata kibali ambacho si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo yanamkuza mtu na kupata kibali cha nini? Sio cha kawaida. Kuna maisha nje ya kile unachokiona, kile unachokifanya. Hayo ndiyo yanakufanya unakuwa powerful kiroho katika ulimwengu wa roho, wala sio kile unakifanya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Lazima uelewe kwamba kuna level za kiroho, na level za kiroho haziwezi kuja kama hujaanza kuelewa namna ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wamekataa maarifa, hawataki nini? Na adui anawalaza kimawazo kuto kuhitaji kusikiliza mafundisho. Na si mafundisho tu, wakati mwingine ni maonyo, kukemewa. Hawataki. Wanachotaka ni faraja tu, ni maneno ya nini? Ya faraja. Tusonge, Bwana atatutia nguvu, Bwana atatuinua. Lakini wakati wa maonyo wanakunja midomo, wanaweka pembeni. Wakati wa mafundisho hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri? Mtu ambaye Mungu anampa neema ya kukulea ana nafasi ya kukufuatilia kuanzia kiroho mpaka kimwili na kugundua huyu mtu ana shida gani, na ana nafasi ya kukuambia, na si kukuambia tu, hata kukukemea. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Hapo mtu analala nini huko nyuma? Hebu kaeni vizuri kwenye viti hivyo jamani. Tutakuwa tunasimama ibadani, mjue nitatoa viti. Bwana Yesu asifiwe. Si sawa nani askofu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikiwa nakufundisha unahisi kama vile nakubembeleza unalala. Mnazoea tu hapa mambo ya fire. Pokea vinatokea. Sawa, hiyo neema ipo, lakini kuna wakati utakuwa ukubali kufundishwa. Na ili ufundishwe uelewe, lazima nikufundishe hatua kwa hatua. Hata ukiwa tu hapa, inuka, Bwana atakupigisha hatua, vita inakufa. Vita ipi na hujajua maarifa? Isije ikakuua hiyo vita. Nikiwa nakufundisha hivi unaona kama nakubembeleza unaanza kusinzia. Hebu kasikiliza maarifa haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Anasema walipochagua Mungu kukawa na vita malangoni. Maana yake ni vita kutokutakiwa kupenya. Kwa kuwa umechagua Mungu hautopita hapa. Kwa kuwa umechagua Mungu hautoenda. Kwa kuwa umechagua Mungu hautofanya. Kwa kuwa umechagua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaelewa vizuri. Kuna watu wanaelewa vizuri. Kuna kiwango cha kiroho unapoweza kukitafuta kuhusiana na Mungu, kuna level inafika ambayo si ya kawaida kwako, na Mungu anakuamini kwa viwango vingine. Mungu anafanyaje? Anakuamini. Siku moja nilikuwa mahali fulani kwenye darasa la niko chuo cha Biblia. Sasa mkurugenzi wa chuo ana mtoto wake pale wa kiroho. Akawa anatufundisha akasema, unaona kama huyu? Huyu alikuwa mbea, huyu alikuwa ananitesa sana kanisani. Uongo. Akasema ni kweli baba, mimi nilikuwa na yeye mwenyewe hapo sababu mimi nilikuwa mbea jamani. Yaani kitu anachokisema baba sio mimi nilikuwa mbea katika watu walikuwa wanaongoza kwa umbea kanisani. Mimi nilikuwa namba 1. Siku moja pastor alimwambia tu kama utoacha umbea na kufukuza hapa kanisani. Ndio mwanzo kuanza kurekebika, akaanza kuacha nini? Hasa shida zingine sisi kutoka bila kukubali nini? Maonyo. Hasa mwingine ukimwambia hivyo, na ni kweli tabia yake, lakini hataki kuonekana ni tabia yake. Mchungaji ananidhalilisha. Mchungaji ananichokona, anatafuta tafuta. Yaani mimi anaona mimi na ni kweli tabia yake, namshuhudia ndani ya roho kwamba kweli mwenzangu alichoambia ndicho. Sasa kama nyingi hapa nahubiri vitu, ukijitathmini unasikia sasa ndani, wewe katabia yako kakako. Lakini bado unakaza tu sura unasema hamna, sio ya kwangu. Natupilia huko. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Bwana atanitia nguvu. Bwana atanitia nguvu. Hauwezi kubadilika. Ili uende level nyingine lazima ukubali. Roho Mungu akikushuhudia ndani ya moyo wako kwamba haka ni kwako, anza kumwambia Bwana nitie nguvu nibadilike kwenye hiko. Nikiache, kifutike, kiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu, kuna watu, kuna watu na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile mbea. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu na kuna watu ili waende hatua fulani ya mbali. Ili waende wapi? Ya mbali. Wanahitaji kitu kinaitwa kunyenyekea. Wanahitaji nini? Kitu kinaitwa nini? Kitu kinaitwa tu kunyenyekea. Unajua maana ya kunyenyekea ni kukubali. Huwezi kunyenyekea kama hujakubali. Kuna mtu anaelewa? Siwezi kunyenyekea kama sijafanyaje? Yaani sijafika mahali kukubali kwamba nimekubali. Kwamba huyu anaweza akanifundisha kitu na nikakubali kuelekezwa. Kama hicho kitu hujakubali huwezi kunyenyekea wala kutii. Kuna watu wengine wanateseka si kwa sababu Mungu ametaka wateseke, ni kwa sababu hawajawa na kitu kinaitwa kunyenyekea. Na siku atakapoanza kuwa na huo moyo, unashangaa ndipo Mungu anapoanza kitu hatua mpya na wao, na wanaenda level ya mbali. Kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu alivyo na anafanya kazi. Sasa watu wengi wanatamani kuyafikia matokeo bila kukubali kutaka kuwa na msingi wa kiroho. Hawataki kuwa na msingi. Na moja ya msingi mkubwa ni maonyo, mafundisho, maelekezo. Ukayakubali ndani ya moyo wako. Ukafika mahali ukafanya ukakubali. Sasa nimekubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Mimi napenda kumtolea kwa mfano Nelson. Huyu ndugu yangu atupishana muda mchache sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha kwanza anakuja kanisani, hajakubali kusema huyu Mungu amemweka kama kiongozi na ana neema, nimekubali kumsikiliza. Sio, unanielewa vizuri? Tukawa tunashindana sana sana. Naweza nikamwelekeza kitu anatoka anaondoka sasa. Naondoka ibadani.
Kwa nini ananiambia hivyo? Kwa nini ananifokea? Na mimi sikufokei, nakuelekeza. Basi naondoka. Pastor Nick anamfuata, bwana wewe mbona hivyo leo? Anarudi. Ikawa ndo maisha ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwa maisha nini? Sasa nafika mahali mimi napoona udhaifu, napoona hata siwezi kumuonya na kumwambia hichi kitu hapana. Si kama unajua ni kitu kigumu. Uwe na familia alafu uitu katikati yao. Alafu Mungu akupe namna ya kuanza kuwatengeneza walee ili wafike kwenye hatima zao. Ni kitu kigumu sana. Unaelewa vizuri? Si unaelewa vizuri kitu tunaongea hapa? Ni kitu kigumu sana ambacho kinahitaji ujasiri wa kimungu hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaenda mwenyewe akakaa akafikiria, akaona da, ngoja nikubali tu. Kwani kama ningekuwa kwa pastor mwingine, si ningekubali tu kusikiliza na kunyenyekea? Kwani huyu basi nimuondoe kwamba sio, nikifika hapa nimuondoe kwamba sio, nimchukulie ni mtumishi wa Mungu yuko pale nimsikilize. Sasa tunaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda wapi? Tunaenda vizuri kabisa. Natoka hapo Mungu anazidi kufungua milango na yule mtu ashafukuzwa. Wiki jana afukuzwa. Yuko kazini kamkuta mtu vita. Tukaambia hapa anaondoka huyo. Sasa tayari yule mtu mwenyewe tu anaulizwa, unaweza kufanya hizi kazi zote peke yako tukimuondoa huyo? Mimi niko tayari tufanye. Na nimwambie ipo siku atanunua gari na atakuja nalo. Kubwa nimwambie azidi kunyenyekea.
Amen.
Hela yako shirikiana nayo na Mungu. Yaani kuna watu, sikiliza, kuna mtu juzi ananipigia ananiambia, "Sasa unajua kuna vitu kwa unaniambia nilikuwa naona kama unataka kunichukulia hela zangu. Sasa nimeanza kuelewa kumbe ndio misingi ya kiroho. Unajua kuna vitu mimi Mungu anaweza kanionyesha nikakueleza ukasema labda pasta ananipigia mipango fulani atengeneze mipango yake fulani. Kumbe ndio njia ya wewe kuinuliwa na kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio njia ya kufanyaje? Ya kuinuliwa wewe na kupiga nini? Hatua. Kipindi fulani namwambia, hela unazopata hakikisha unatoa na kwa ajili ya Bwana. Sasa alipoanza kujifunza yeye mwenyewe ananiambia, "Pastor, niko karibuni hapa tutatuma hela kidogo tuongezee swala la ofisi hapo kanisani." Baada ya kuanza kufanyaje? Kuelewa. Na hii inatokana na nini? Kutokukubali. Kutokufanyaje? Kutokukubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo kwenye habari ya vita nini? Na Jumapili nitaiendeleza vizuri. Lakini nataka tuwe na maombi ya vita. Maombi ya nini? Yaani lazima upige vita. Vita yote inayopigana katika malango ya maisha yako lazima ipigwe na ianguke. Na ujifunze maana ya maombi ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nifungulie kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Korinto wa kwanza 16:9. Anasemaje?
16:9, neno la Mungu linasema, kwa maana nimefunguliwa mlango
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipigao,
na wako wengi.
wanipingao.
Mwanzo ulisema wakupigia wafanyeje? Ni wakupingao bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi wafanyeje? Wanapinga wapi? Kwenye malango. Kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ili waende hatua ya mbali wanahitaji kunyenyekea tu kwa watu, kupenda ibada, kuja ibadani na kusikiza tu neno. Kile kitendo cha kuja tu ibadani na kwa kusikiza neno, kuna vitu Mungu anaanza kufungua kwenye maisha yako. Kila mtu ana staili ya kufunguliwa na Mungu. Sio kila mtu ataombewa atafunguliwa. Kila mtu ana staili yake. Kila mtu anafanyaje? Lakini unapojifunza hizo kanuni zote za kiroho unazifuata bila kujua ni ipi inaweza kukusaidia, unashangaa katika hizo Mungu akakufungulia moja. Anasema kuna mlango mkubwa nimefunguliwa, tena unafaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwenye kila mlango ujue nyuma kuna watu wanaokupinga. Katika kila mlango ujue nyuma kuna watu wanafanyaje? Wanaokupinga. Sasa vita ya malangoni usipoielewa na namna ya kuishughulikia na namna ya kupigana, hautaweza kwenda mahali unapotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Moja ni kumsikiliza Bwana katika hizo vita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi ambao wanainua vita bila kujua wanainua vita na nani, unakutaka wanaharibikiwa wao. Wanaharibikiwa kwa sababu anainua vita ajui anainua vita na.
Kamuuliza Hamani alipoinua vita na Mordekai, kilimkuta kitu. Kainua tu vita, hajui anapigana na nani, hajui anashindana. Yeye anainua tu vita na Mordekai. Anainua tu vita. Mordekai anamwangalia. Yeye anainua vita, anainua vita. Mordekai akanyamaza, hakujua Hamani anapigana vita na nani. Lazima uwe na maarifa kwanza. Lazima uwe na ufahamu kwanza wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kitu unachokihitaji lazima ujiulize, je, nimeweza kukomaa katika hicho? Kila kitu ambacho uko na maombi nacho, Mungu tenda, Mungu fanya, Mungu we, Mungu we, lele, lele, jiulize, je, nimeweza kufuzu ufahamu katika hicho? Nimeweza kukielewa? Nimeweza kukifahamu? Nimeweza kukimaster? Usiombe vitu ambavyo hujavielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikumbuka ushuhuda mmoja, binti mmoja alikujaga hapa, analia na machozi. Nabii, mchungaji, niombeni maisha yangu. Lele. Tukamwekea hapa mikono nabii, tukamwambia na Mungu atafanya. Kweli japita siku tatu nikapata hela nyingi tu. Kapotelea wiki tatu. Anakuja amepauka. Sasa vipi, mbona ulipotea hapo wiki mbili tatu? Basi acha tu. Nini? Nilipopata hela nilikuwa stendi. Ghafla kijana sio kawaje, tukaenda nyumbani kwangu tukakaa naye siku 4, kaondoka na godoro, kaondoka na simu na zile hela zote. Nikamwangalia nikamwambia, sasa umekuja unasemaje? Naomba tu maombi mengine. Nikamwambia maombi mengine kayapate kwa babu yako. Mlango ulioingilia ndio ule utotokea ule ule, nenda kapate maombi kwa babu yako mengine. Si kama unanielewa? Unaweza ukaomba hela, Mungu nipe hela, lakini hela zikaja kwa sababu huna maarifa ya kutembea na hizo hela zikakuua. My friend, kabla ya kuomba chochote jiulize, je, ninauelewa nacho? Baba tenda, baba ukatendewa, unataka kutoka mbele unaendaje? Umeomba nani ruksa? Unaanza. Ndio maana sitaki wanaume. Hata kama nimuombe ruksa kama nani? Ukuwa umeelewa unachotaka. Umekipata lakini hujui unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukujua nini unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukujua unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukujua unachofanyaje? Lazima kwanza ukomae kiufahamu kwamba Mungu tenda niwe na duka la kibiashara, lakini tayari unaelewa biashara ni nini, unaelewa faida, namna kutumia mapato. Wewe unaombaomba tu. Unaweza kuwa maarufu na umaarufu kwa kupoteza, tusikusikie tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akamwambia mke wake amepika ubwabwa. Afu akaja akamwambia nipikie ugali, mimi sitaki ubwabwa. Yaani kaza kuchoshana tu. Yaani mimi sasa nimepumzika uniamshe nipike. Akaambia kwa kupika. Akaambia kwa hutaki kupika ugali. Akaambia basi ngoja nikapikiwe pengine. Watu wengi hawana ufahamu kwenye vile vitu wanavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawana nini? Hawana ufahamu. Ni lazima ukubali kwanza kubeba ufahamu wa kimungu. Ule ufahamu wa kimungu unapokuwa ndani yako utakupigisha hatua na utakuinua katika jina la Yesu. Unaweza ukakuvusha na kupeleka mbali sana kwa sababu umekubali kupata maarifa ya kimungu.
Amen.
Anasema kuna mlango mkubwa nimefunguliwa, lakini ni wengi wanipingao. Yaani kuna mlango wa kibiashara, lakini ni wengi wanaonipinga. Kuna mlango wa maisha, kuna watu wananipinga. Sasa hawa watu waga waambiwi toka. Kuna aina ya vita lazima uelewe, waambie lazima uachie malango yangu, lazima uachie malango ya ndoa, lazima uachie malango ya uchumi, lazima uachie yale malango ambayo umeyakamata kwenye ulimwengu wa roho. Nami natangaza mchana wa leo, yoyote anayekupinga kwenye malango yako kwa jina la Yesu lazima aharibiwe kwa damu ya Yesu. Leo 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 lazima tuwe na maombi ya kuangusha vita malangoni. Yoyote ambaye anashughulika na malango yako, unashangaa ghafla kuna mtu anakuja sahihi, lakini ghafla anayayuka, ni kwa sababu ya vita ya malangoni. Natangaza katika jina la Yesu, hiyo vita haitatokea tena. Kuna watu wanaahidi kazi, lakini kazi ikitaka kuingia inapotea ghafla. Ni vita ya malangoni hiyo. Natangaza kwa jina la Yesu, hiyo vita leo inaharibiwa, hiyo vita leo Katika jina la Yesu natangaza mlango wako uwe wazi kwa jina la Yesu. Natangaza mlango wako uwe wazi kwa jina la Yesu. Wowote ambao wanashindana na mlango wako, nasema achia, sema fire. Kuna vitu vikifika malangoni ndio vinainuka matatizo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vikifika wapi? Yaani wakati unapoanza kusema angalau na mimi naanza kuona baraka za mpenyo, ndio vita zinainuka. Hizo zinaitwa vita za malangoni.
Amina.
Unaweza ukaachwa mwaka mzima, mwaka mzima wanakuacha. Yaani hakuna shida mwaka mzima. Kuna mlango ukifika, kuna jambo likifikia, linaanza kuvurugika.
Amen.
Sasa yaani hata tulivurugana pale, hata siku yetu tulivurugana wapi? Yaani nilishangaa tu, nimekula kofi na mimi nikamrudishia kofi. Baada ya hapo ndio uhusiano ukavunjikia hapo. Lakini alikuwa ni mtu mwema. Vita ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue namna ya kupigana vita. Anasema yeye ni Bwana wa vita, naye atakufundisha vita. Mikono yako itafundishwa vita. Hapana mtu ataingilia malango yako. Hapana mtu ataingilia maisha yako. Hapana mtu ataingilia nyumba yako. Hapana mtu ataingilia mali yako. Hapana mtu ataingilia uchumi wako. Hebu sema apigwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kitabu cha Zaburi 24:10. Nimesema leo tutaomba. Nataka tufanye maombi ya vita ya malangoni. Chochote ambacho kinafikaga kwenye mlango alafu kinakwama, lazima Mungu akipe mpenyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje Zaburi 24:10?
Tasoma Zaburi 24 mstari wa 10.
Aha. Aha.
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Hey. Mfalme wa utukufu,
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi. Yeye mwenyewe anaitwa jina la Bwana, kiongozi wa jeshi, vita ni zake.
Yes. Amen.
Yaani ukisema habari ya Mungu uliye naye kuhusu vita, anasema hapa ndio nyumbani kwake.
Amen.
Wewe ilete vita nikuoneshe. Yaani usikie kuogopa vita, na hususan vita za kiroho. Kwa Bwana uliye naye hapo ndasa, hii ndio vita. Yaani usio kusema mtumishi, naogopa kuingia kwenye ile sehemu, ile sehemu ina vita. Yaani sema hivi hapo mimi ndo napataka.
Amina.
Kwa sababu tunaye Bwana wa vita, Bwana wa majeshi. Unaogopaje vita? Sisi tunapoingia mahali tunawabangua wajinga, sisi tunakaa werevu.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Eh? Unaona mtu amekaa mahali kijinga jinga kama ni frame unataka ufanye biashara. Sema hivi kwa jina la Yesu, yule mjinga mjinga anamtoa pale nikae mimi.
Amina.
Huwezi kawa watu wanamiliki vitu vya maana, watu wajinga wajinga tu. Akipata hela anakulewa. Akipata hela unaambia Mungu toa huyu mtu mjinga mjinga hapa. Unashangaa tu anakabila anafukuzwa. Unaenda sasa frame shilingi ngapi? Na unaizuia kwenye ulimwengu wa roho. Mtu hata asiione mpaka mimi.
Amen. Yes, amen.
Hata kama hela haipo unasema nitakuja kulipia mwezi unaokuja. Anasema basi akitokea Mungu anaambia wewe unasema kimoyo moyo. Kama atatokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kuzuia vitu. Una uwezo wa kuviamuru vitu. Una uwezo wa kuviambia vitu.
Amen.
Unaambia hiyo frame naipiga upofu yoyote hata uiona. Mpaka mimi ndio nitafika kuimiliki. Unaenda unakaa unavyojisikia, siku narudi unaambia sasa nimekuja. Hey, yani kweli toka siku ile kuna mtu alikuja. Ukujua unaongea na nani? Sikiliza, nakwambia kila siku. Haya mambo wanayafanya wachawi hawa, wachawi unaoogopa wewe. Haya mambo, huo uwezo. Sisi watu wa Mungu, Mungu alivyokuwa na nguvu na uwezo wake ni zaidi. Yaani kama mchawi anaweza kuja kwenye biashara yako akaiangalia biashara akasema naife, na ukashangaa matatizo yanaanza. Ndivyo wewe una mamlaka ya kuiangalia biashara ukasema naikue, na ikakua. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sisikia watu wanapiga mazongo, mtu anaangalia tu tumbo, anaangalia chakula anapita. Kitumbo kinakuwa kama kibeseni. Bwana Yesu asifiwe. Kinawambo kikipiga na ngenge ngenge ngenge. Unaelewa? Sasa wewe mamlaka ulionao ya kimungu ni zaidi. Ni nini?
Zaidi.
Ni zaidi. Lakini je, unakubali maarifa?
Amen.
Unakubali maarifa? Maarifa ndio yatakufanya uwe na power ya kiroho. Maarifa yatakufanya uwe na nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu malizia hilo andiko, anasemaje?
24. Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Yeye ndiye Mfalme wa utukufu.
Yeye ndiye Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Endelea. Endelea, endelea, endelea.
Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu.
Na kuinulia nafsi yangu.
Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike.
Ndio. Ndio.
Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Wakungojea watu fanyeje?
Hawataaibika.
Maadui zangu wasinishinde. Maana yake lazima kuwe na vita. Hauwezi kushinda bila kuwa na nini? Moja eneo Mungu atakufundisha kama unataka kuwa mtu hodari kiroho, lazima ufundishwe kupigana vita za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua maisha ya vita za kiroho, yaani kuna mahali utakiwa wewe una hofu, wewe ndio unasema mimi naingia hapa. Na hii vita iliyopo mimi ndio natawala. Sio, unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu waga tukimbie vita, watu wa Mungu tunazifuata zilipo. Sasa ziko wapi? Ziko pale, tunaingia hapo hapo. Hii tunaitaka hii vita. Nileteni hapa. Unaichukua ile vita unakaa nayo magotini. Unaanza kuishambulia hiyo vita, unaanza kuibomoa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anaingilia kati hiyo vita na mpaka unashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ananielewa? Hebu simama juu mahali ulipo. Sasa nataka tuombe maombi ya vita.